Ile nimeiona bonanza tu, watu hawakimbii, watu hawaruki, kwa sababu ukiumia pale kidogo, unajua tuna mbele tunakutana mtani, kwa hiyo ni lazima ucheze kwa tahadhari, na hapo hatujamaliza leo. Kama uchezaji ule ni asilimia 5.5 chini ya 100.
Ile ni asilimia 5.5?
Ndogo sana sana sana.
Kwa nini unasema hivyo Dakota?
Rais wetu sasa tuambie hii tunakuja kwenye bonanza. Sasa wanataka ufunguke hapa, ukiumia ukifanyaje, ndio maana hataki Pacome, Mzize hawajacheza, ni kawaida. Leo ni mazoezi ambayo yamehusisha kuvaa jezi rasmi basi. Yeah.
Inawezekana moja kati ya kitu ambacho mlikuwa mnakililia wananchi kwa maana ya wanayanga ni kupata uwanja wenu wenyewe mnaoumiliki. Leo mmekabidhiwa hati ya uwanja. Unajisikiaje?
Nikwambia saizi wananchi wameamua kwenda pale Jangwani, eneo ambalo itajengwa uwanja, wanawasha moto mkubwa kucelebrate.
Acha bana.
Iko hivyo.
Unaelekea?
Naenda pale. Tunawasha moto mkubwa kucelebrate kwa ajili ya kuweza kupata hati rasmi na yani vitu viko rasmi. Kuna watu walikuwa wanazungumza haiwezekani, haiwezekani, imewezekana.
Natamani uitwe
Na umemsikia pale GSM yuko tayari kujenga uwanja pale. Kwa hiyo itakuwa GSM Jangwani Arena. Arena nini wanasema?
Itwe hivyo?
Complex.
Complex. Itwe hivyo, hiyo imepita.
Mimi ni mawazo yangu, sijasema kwamba uongozi umesema. GSM Jangwani Complex.